WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake, wanawake, wanawake live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh.
Mtazamaji, uhali gani popote pale ulipo, na kualika sana kwenye WanawakeLive. Karibu tuendeleze harakati zetu za kuchangia maendeleo ya familia zetu, ya jamii yetu, ya taifa letu la Tanzania. Hii ni WanawakeLive. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria. Katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa chama cha kisiasa hapa nchini kwetu Tanzania. Pamoja naye vile vile tutakuwa naye Dr. Mwaka ambaye ameendelea kutupatia dondoo za afya. Pamoja naye tutakuwa vile vile na mrejesho wa dada yetu Neema Mwita ambaye kama unavyofahamu hivi sasa yuko hospitali ya taifa ya Muhimbili akipata matibabu. Bila kusahau dondoo mbalimbali ambazo tulizipata katika semina ya uongozi ambayo kwa wakati huu ambapo wanawake wengi tunataka tushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi, basi wao walikuwa wanawapa wanawake msukumo zaidi, na sisi ni wadau wa swala hilo. Basi mtazamaji, nikukumbushe kwamba WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania pamoja na Family Dent. Lakini mimi binafsi napewa muonekano mzuri kabisa na Rosy Brazilian, na vile vile style yangu ya nywele hii ambayo ni Bob Style nimepata pale kwa Doris Shoppers Plaza. Na ninakwambia hivyo, wewe mwanamke unayejipenda, unayependa kupendeza, na wewe ujue wapi pa kupendeza. Gauni yangu ya leo ni ya mtumba. Karibu sana. Tunaenda break fupi. Nikirudi sasa tutaanza rasmi kuangalia hayo yote ambayo tumekuandalia ndani ya WanawakeLive.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh.
Karibu sana ndani ya studio za WanawakeLive.
Asante.
Nikupongeze sana sana. Mimi niseme kabisa nilifurahi kuona sasa mwanamke ameshikilia nafasi ya juu kabisa ndani ya chama. Najua challenge zipo, lakini pengine swali langu la kwanza ambalo nitamani nikikuona nikuulize, hiyo nafasi ulipewa au uligombea? Lakini labda kabla hujanijibu, kwa wale ambao hawakufahamu, hebu tukupatie angalau dakika moja.
Asante. Wakati najitambulisha niseme wazi, hii sio kiti maalum. Kwa hiyo hakuna kupewa, kuna kutafuta.
Asante.
Ninaitwa Mama Anna Elisha Mghwira, ndiye mwenyekiti sasa wa chama cha ACT Wazalendo kwa ngazi ya taifa.
Okay, na sio kiti maalum.
Sio kiti maalum.
Hongera sana.
Wala sio kitu maalum.
Wala sio kitu maalum. Ni nafasi ambayo
Ni nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Iko kikatiba na iko na majukumu yake. Ndio. Nimeingia chama hiki kwa mvuto mmoja tu, kusema za kweli kwamba Mwalimu Nyerere alituanzishia kitu ambacho hatujaweza kukiendeleza. Yaani baada ya yeye kikadondoka mara moja. Nadhani hicho kitu sio cha kuachia. Na sio kwa sababu ni Nyerere alikifanya, lakini kwa sababu ni kitu cha msingi. Mtu yeyote angeweza kukifanya. Ukiangalia pia waasisi wa nchi nyingi za Afrika walifanya hicho kitu, akina Nkrumah, akina Mandela, Mwalimu Nyerere mwenyewe ndiye alikuwa pioneer, kiongozi yani aliyeongoza mapambano ya usawa, ya utu, ya undugu barani Afrika na katika nchi yetu. Vyama vyote vina hiyo kitu, aina ya hiyo kitu, lakini hatuvitamki waziwazi, yani hatuhamasishi kama kwa nguvu. Unajua umoja saa nyingine ni vizuri kulazimisha fulani hivi ili uwepo, sababu umoja usipotaka kuujenga, na sisi kina mama ndio kazi yetu kuhakikisha watoto wanakuwa kama ndugu, wanaheshimiana, wanaheshimiana wao, wanaheshimu jirani, wanaheshimu watu wengine, lakini inaanzia nyumbani.
Huo mkazo huo kama ulivyokuwa unakazo wakati wa Mwalimu umepungua na pengine unaishiaishia, haupo. Na mimi nikaona kama ni kitu kinapungua. Kwa hiyo chama cha ACT kinakuja moja kwa moja na hiyo dhana, na mimi nimeipenda sana nikaipiki. So nikaingia. Wengi wakifikiri kwamba unaweza kama mwanamke kugombea nafasi ya wenyekiti wa lile baraza la wanawake, si tunaita ngome ya wanawake. Kwa hiyo nikafuata huo mchango, nikafanya kampeni mpaka usiku kama saa 6 hivi watu wakaanza kwenda kulala. Asubuhi nikaenda kwenye ukumbi. Wakati wa kujieleza, mwenzangu akajieleza vizuri sana kusema kwamba tulikofikia chama mpaka sasa mnaona maandalizi mazuri, mikoa yote imefika, tumewakilishwa vizuri na nini kwa sababu ya kazi tuliyoifanya. Kwa hiyo tusitafute mtu wa kuja kujifunza kazi. Sasa huyu ni ndugu yangu na mheshimu sana, nikasema kweli amesema sawa. Sasa mimi nasemaje? Nikakaa kimya. Yaani nilikuwa nimeandika hotuba yangu nzuri sana. Kwenye siasa huhitaji kuandika hizo hotuba. Unahitaji kujua maneno machache tu ya kuyasema yawavutie wasikilizaji wako. Kwa niliposimama nikamwambia ndugu zangu, chama chetu ni kipya, ni kichanga. Nchi yetu sio changa lakini ni changa pia, kwa maana kwamba ni nchi ambayo inaanza kuingia kwenye nchi ambazo si stable kisiasa, yani hazijaimarika kisiasa. Yani tuna miaka na tumesaidia nchi nyingi kuimarika, lakini kusema kweli sisi hatujaimarika, tuko wadhaifu. Kwa nikasema inahitaji ulezi na sisi akina mama ndio walezi. Kwa hiyo ninaomba mnipe kura kama mama, nilee hiki chama pamoja na ninyi. Tushirikiane pamoja, tulee chama, tusogee. Tukishalea chama chetu vizuri, tutalea nchi yetu, tutaweka mchango wetu kwenye maendeleo ya taifa, na ninafikiri tutafika. Tutaongoza pia mijadala ya kisiasa kwa namna ambayo itawafurahisha watu wengi kuingia kwenye siasa, na hasa wanawake pia kuingia kwenye siasa na kujitokeza. Ndio yani kitu ninayopenda kutoka kwenye mtima wa moyo wangu. Yani nataka watu wabadilike, wanawake, watoto, vijana, wazee, tushirikiane, tuimarishe jamii yetu.
Okay. Kwa hiyo ndio maana ukaingia kwenye siasa.
Baadaye sasa, yani zinakupeleka huko, hata usipoingia huko huko. Na ukiwa na mapenzi kidogo ya siasa utajikuta tu umeingia. Kwa baada ya muda fulani na uzoefu, na hasa nilifanya kazi na shirika la kimataifa la maendeleo la Uholanzi. Nimefanya kazi na UNICEF kidogo kama mshauri, na hivi nimefanya kazi nje pia kwa muda mrefu na mashirika ambayo yanasaidia Tanzania. Nimeshiriki sana mchakato wa kampeni ile ya madeni Tanzania. Kwa hiyo nilifanya kazi nje na taasisi ambazo zilikuwa zinashawishi miaka ya 90, taasisi zilizokuwa zinashawishi serikali za nchi tajiri kusamehe madeni ama kuyafuta madeni ya nchi zinazoendelea. Kwa hiyo nikapata uzoefu mkubwa sana jinsi michakato ya maendeleo inavyokwenda kitaifa, kimataifa, na jinsi ambavyo sisi tunaambiwa tunadaiwa, wakati actually kimsingi tunawadai pesa nyingi sana, lakini hatujazianza huo mchakato. Huo mchakato lazima ni vizuri tukaufanya kwa sababu ndio itakaoleta utakaso. Yaani msamaha wa kweli, kwa mfano juu ya utumwa, juu ya ukoloni, juu ya ukoloni mamboleo, juu ya ufisadi, juu ya rushwa. Haya mambo matano lazima yapitie mchakato, yafikie mahali yatupatanishe. Yaani tuyafukie, tusamehe, tuendelee upya.
Kwa hiyo hatudaiwi ila tunawadai.
Kwa hiyo tunawadai.
Okay. Vipi ile nafasi mwenzetu umewezaje, ulichukua kwa vipi na unaifanyaje kazi? Yaani unawakilisha vipi wanawake kuleta mabadiliko yenye, yani ya maendeleo, sio tu mabadiliko. Yeah.
Asante. Ninapenda kuwawakilisha ipasavyo vizuri, na ninaomba sana akina mama wote na akina baba, kama nitatetereka mahali popote ambapo sitaonyesha msimamo wangu thabiti juu ya wanawake, juu ya watoto, juu ya nchi yetu, niambiwe mara moja.
Okay.
Yaani ninapenda sana kupata hiyo. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, hii sio kiti maalum wala sio kitu maalum. Ni nafasi ilitoka, nikapewa na mimi fursa ya kugombea. Nilisita sita, lakini baadaye nikaingia, nikagombea, nikasimama na huyo mwenzangu tuliyegombea mpaka nikatoka mshindi. Na nilipata kura nyingi. Nikashangaa kidogo kwamba Watanzania ni kweli wameanza kubadilika hivi. Hata mimi nilishangaa. Nilishangaa. Lakini pia kweli yule mgombea mwenzangu kweli nampenda na mheshimu sana. Nilikuwa sitaki ashinde, nilitaka tutoke angalau hivi. Wapiga kura walikuwa 362, kwa nilitaka yeye apate 170 na kitu na mimi nipate 170, tupishane kura 5, 10, lakini sio nyingi kiasi kile kwa sababu nilimwacha kwa kweli mbali.
Pole mwacha vipi?
Nilimwacha mbali, alipata kura 69, nikapata kura 277, kura 14 zikaharibika. Kwa hiyo nilimwacha mbali.
Labda tu twende break kidogo, tukirudi Tuendelee na mazungumzo yetu. Jamani, ndani ya studio za WanawakeLive leo ni mwenyekiti wa ACT ambaye anatuwakilisha vizuri sana katika ajenda yetu ya kupeleka maendeleo ya wanawake mbele. Tungependa kuona wanawake wakiwa katika nafasi zile ambazo zinaonekana kama hizi, hapana, wanawake hawezi kukaa pale, lakini tunao wanawake wenye uwezo, wamethubutu, kama alivyosema, sio nafasi ya kiti maalum. Kwa hiyo yeye ana vigezo na ana sifa, amegombea, amepata, inawezekana. Ndio maana tunasema hata sasa hivi tunahitaji rais wa kuongoza, wa kuendesha hili nchi la Tanzania. Tunamhitaji mwanamke, kwa sababu sio tu kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu yani kuna ile hali ya uwezo, sifa, lakini uongozi ambao tumezaliwa nao wa kuonea huruma familia, jamii, nchi. Kwa hiyo we tufanye mchezo, tunaenda break, tunarudi.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Karibu, tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Hapa ndani tunataka tuweze kufahamu changamoto ambazo wanawake wanapaswa kukabiliana nazo, lakini tunapaswa zaidi kuelewa ni vitu gani ambavyo vinaweza kutusababisha tuweze kushika zile nafasi za juu kabisa. Kwa hiyo hicho ambacho mwisho wa siku tunataka tukitoka kwenye kipindi cha leo, pale ulipo useme nataka kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nataka kuwa diwani, mbunge, rais, mwenyekiti wa chama, nafasi yoyote iliyoko mbele yako, wewe jitathmini, una package, una uwezo, then unaenda. Karibu sana.
Watanzania kama raia sisi hatuwajibiki. Tunataka viongozi wawajibike, lakini sisi hatuwajibiki. Na mimi najiandaa kugombea ubunge, nimewaambia watu wa Singida mjini, lazima muwajibike. Kwa mfano sasa hivi wanalalamika sana kuhusu mwakilishi wetu aliyopo sasa hivi. Watu wangekuwa wanabeba ile dhamana kwa uzito wake, pengine ingetusaidia pia. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa kuwajibika, wananchi wanatakiwa kuwajibika, wananchi wanatakiwa kuwakumbusha viongozi. Kwa mfano sisi, mimi tangu nimeanza kukua nimeona kitu inatoka uwanja wa Taifa kule Singida unajengwa. Mpaka leo, tangu niko mtoto wa shule ya msingi, naanza kuzeeka, ule uwanja haujawahi kuongezeka tofali moja tangu ulipoishia pale mwaka 70 na kitu. Mpaka leo. Kuna uwanja mwingine ulikuwa wa chama, lakini wakati ule tulikuwa chama kimoja, wote tulichangia. Na wenyewe ikasemekana fedha zimeliwa, waliokula fedha wakaunguza lile jengo, sijui ni yani maneno maneno. Maana yake nini? Ufisadi umeanzia zamani. Mambo ya kutokujali maslahi ya umma, mambo ya kutokujali kwamba hiki kitu mimi nikifanya kinadhuru watu wengi miaka mingi inayokuja, na inatokea hivyo kwa sababu ya kukosa aina fulani ya uongozi. Kwa hiyo mimi ninachoona, yani tuna tatizo Tanzania, tumeshindwa kutengeneza mifumo ya uongozi itakayozaa viongozi. Tunatengeneza watu waoga, tunatengeneza watu waongo, tunatengeneza watu wajanja wajanja, wadanganyifu, alafu tunawapa nafasi za uongozi, tunawaita viongozi. Bado. Tanzania bado. Ukiangalia misingi ya kithiolojia, ukiangalia misingi ya kisheria, alafu ukiangalia misingi ya jamii yetu na jinsi tunavyojielezea duniani, nchi ya amani na nini, alafu uongozi wetu huko tu umezagazagaa kama mchanga. Bado uongozi una tatizo hapa. Na ninawajibika kwa chama, ninawajibika kwa vikao vya chama, ninawajibika kwa mkutano mkuu ambao ndio unawakilisha wanachama wote mahali popote pale walipo. Ninafanya kazi na viongozi wa mikoa moja kwa moja, lakini nafanya kazi kwa karibu sana na kiongozi wa chama. Na huu ni mfumo mpya, nikusema za kweli, maybe sisi ni chama peke yake ambacho kinafuata huu mfumo. Lakini huu mfumo uko duniani, sisi hatujautengeneza. Kwa sisi tumeiga tu nchi zingine. Kwa mfano Kenya, jirani zetu, wanatumia huu mfumo wa kuwa na mwenyekiti wa chama na kiongozi wa chama. Afrika ya Kusini, kwa nchi za Afrika wana kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama. Ghana wana huo mfumo. Na nje ya nchi ndio kabisa Ulaya, Marekani wanatumia huo mfumo. Mawaziri wakuu na marais sio wenye viti wa chama, ni viongozi wa chama.
Okay.
Kwa hiyo inafanyaje kazi? Huu ni mfumo ambao unasaidia sana kujenga uwajibikaji ndani ya chama na sio kusubiri. Kwa mfano sasa hivi Chama cha Mapinduzi hakipati challenge za kutosha, hazipati maswali magumu. Wao wanalindana lindana tu, hawapati maswali magumu kutoka ndani ya chama. Imeanza sasa hivi kidogo, unamwona Kinana anasimama anawaita mawaziri mizigo. Wakati yeye anawaita mawaziri kizigo, aliyewachagua ni bosi wake. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kufurukuta, anatamka tu kwenye majukwaa, hana mamlaka ya kikatiba ya ndani ya chama chao. Ni kwamba katiba zote zinazokuwa na mwenyekiti wa chama na kiongozi wa chama zina majukumu yaliyo wazi sana. Kiongozi wa chama anashughulika na masuala ya sera zinazoongoza kile chama. Mwenyekiti anahakikisha kwamba yule kiongozi wa chama Anatetea na kusimamia zile sera kama vikao vya chama vilivyopitisha. Kwa hiyo wewe na yeye mnakaribiana sana na mnashauriana sana wakati wote. Na hii ndio tumekuwa tukifanya tangu uchaguzi ulipopita tu. Kila siku ni kukaa, tukienda kwenye mikutano ya hadhara, atakachokisema yeye ni kile kiko kwenye ilani, kiko kwenye azimio. Sisi tumetoa hii tunaita azimio la Tabora, kiko kwenye azimio, kiko kwenye kanuni zetu zingine, kiko kwenye falsafa na itikadi ya chama. Kama kuna mahali atapitiliza, kama kuna mahali nitapitiliza, tukikaa jioni tunasema hapa mwenyekiti umepitiliza, hapa kiongozi wa chama umepitiliza, ama hapa mbona umeongea kifupi sana. Kwa mfano mara nyingi mimi napenda sana kufupisha.
Okay.
Nikishuka tena, mbona umesema kifupi sana? Kwa sababu maeneo yako ni mpaka hapa, maeneo yangu mimi ni mpaka hapa. Kwa hiyo tumemwachia kwa mfano kipindi hiki kiongozi wa chama kufafanua sana sera za chama ili watu wazielewe. Na mimi nimechukua sana upande wa ujenzi wa jamii, ujenzi wa chama, usimamizi wa chama, ambao baada ya kila mkutano, kwa mfano tukikaa, ni kazi yangu mimi kukaa na viongozi wa mikoa kuangalia taasisi ya chama ilivyo, uwezo, tuna mapungufu mengi, madhaifu mengi, matatizo mengi, hapa hatuna viongozi, hatujajaza nafasi, hapa hatuna wagombea, hapa iko hivi, hapa iko namna hii. Kwa mimi nachukua hayo yote tunaleta kwenye vikao.
Okay.
Nikileta kwenye vikao, mwenyekiti tena unakaa. Kuna vikao ambavyo yeye anakuwa mwenyekiti ili mimi pale ambapo ninawajibika sasa nikae pembeni. Sasa sisi uwajibikaji unaanzia ndani, hatusubiri mtu aje kutuambia nje, chama chenu sijui hamfanyi hiki hamfanyi hiki. Na hapo bado tuko ni chama cha upinzani. Ikitokea kwamba tunaongoza serikali, kiongozi wa chama anategemewa kwamba atakuwa na sifa ya kuwa mbunge, akigombea anategemewa kwamba atashinda ili aendelee kuwa kiongozi wa chama. Na asiposhinda anatakiwa kukishawishi chama kwamba mazingira ya uchaguzi yalikuwa kwa namna ambayo isingeweza kumpa ushindi. Na bado mkutano mkuu utaamua kwa sababu alizozitoa zinatosha kumfanya ashindwe uchaguzi, ama yeye alilegea, ama kuna vitu alifanya ambavyo vikamfanya ashindwe.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Labda sasa swali kubwa kabisa ni kujua wewe kama mwenyekiti wa chama taifa, Tanzania inahitaji kiongozi wa namna gani na wanawake wana nafasi gani katika kiongozi huyu?
Tuna matajiri wachache wanaokamata uchumi wa taifa, alafu tuna raia wengi maskini, na kwa tarakimu ni kama milioni 30, wakati hawa ni 30. Yaani matajiri ni 30 kwa namba, maskini ni milioni 30, yani mara mia kadhaa. Sasa kiongozi anayekuja sasa hivi awe na uwezo, kwa mfano sisi tunasema nchi hawa 30 wamekuwa kama makundi, Kiingereza tunawaita cartels, ni makundi ya kinyonyaji ya hawa wengi. Kwa hiyo nchi Tanzania peke yake duniani ndio haina benki ya taifa. Tanzania peke yake ndio haina shirika la ndege la taifa. Shirika letu la reli halieleweki linafanya nini. Limebakiza ruti moja ya hapa Kigoma, yani Dar es Salaam Kigoma. Hizi shirika la reli.
Na ndege ile.
Kwa hiyo rais wa leo mimi nafikiri anayekuja kwanza awe mtu wa kisasa sana. Yaani wa kisasa sana, yani anayeelewa mambo yanayoendelea sasa hivi duniani, mambo ya utandawazi, mambo ya uchumi katika soko huria, mambo ya maendeleo ya binadamu jinsi yanavyofanyika. Awe Kiingereza tungesema developmental president, yani rais wa maendeleo lakini anayetokana na dola la kimaendeleo. Tanzania inahitaji kubadilisha mfumo wa dola lake. Sisi bado tunaendesha dola la kikoloni, tunaendesha dola halina mwelekeo. La kikoloni pia lilikuwa na mwelekeo kwamba mwelekeo wake ilikuwa moja kwa moja kunyonya uchumi wetu na kupeleka kwenye nchi zao. Kwa hiyo ndio maana wakoloni walikazania sana sisi tulime malighafi. Kwa mfano ukija kwenye kilimo, tulime malighafi kwa sababu viwanda vyao vipokee malighafi zetu ziende huko. Tunahitaji rais sasa hivi atakayesema malighafi itazalishwa Tanzania, itasindikwa Tanzania, itasokotwa Tanzania, itauzwa kama zao la mwisho ambako ndiko faida inapatikana. Kwa hiyo wakati wa Nyerere, Nyerere alikuwa anazungumzia habari ya marobota 15 yananunua trekta moja. Tunajua hiyo habari kwa sababu yeye alikazia kilimo na alikazia malighafi. Pamoja na kukazia malighafi, Mwalimu pia alifanikiwa kuanzisha viwanda vyote ambavyo hatujaanzisha baada ya yeye. Yaani tumeua, tumebinafsisha, tumewapa watu wale wale walikuwa wakurugenzi kwenye hayo makampuni yakiwa makampuni ya umma. Ukiwapa binafsi makampuni ya umma yanakufa. Ukiwapa binafsi yanasimama, yanashamiri, yanaendelea.
Maana yake Utanzania, utaifa umekufa. Kwa hiyo kuna haja kwanza ya kulirejesha taifa katika misingi, lirudi katika misingi ile ile tuliyoanza nayo. Uzuri sisi tuna mahali pa kuanzia, hatuanzii sifuri. Kwa hiyo kiongozi wa sasa ambaye anaweza kuitoa Tanzania akamate hii historia vizuri, alafu aseme Tanzania ya sasa inahitaji nini. Kwa maoni yetu sisi tunafikiri kwamba Tanzania sasa inahitaji dola la kimaendeleo. Dola la kimaendeleo litashughulika na haya makundi yanayonyonya watu wengi. Litashughulika na mfumo unaoifanya Tanzania kama nchi iwe na vitu fulani inavyovisimamia. Ili nchi isimame sasa hivi lazima njia kuu za uchumi zote, gesi, mafuta, madini, mabenki, viwanda viwe mikononi mwa dola. Lakini hilo dola liwe dola la kimaendeleo. Sasa hivi tuna dola nyonyaji. Yaani haya makundi ya unyonyaji ni sehemu ya dola. Ama ni wafanyabiashara, ama ni watumishi wa umma, lakini pia ni wafanyabiashara. Sasa kama wewe, tumekuwa sisi kwenye mkutano wetu, kwa mfano niongee sasa kama mwenyekiti wa chama. Kwenye mkutano wetu tumekuwa tukizungumza kwamba kama wewe ni mkurugenzi katika Wizara ya Kilimo, alafu wewe una kampuni inapeleka pembejeo vijijini, si utajipandishia bei? Utasema ya 5,000, utasema inauzwa 15,000 ili upate zaidi. Kwa hiyo kuna ile hali pia ambayo imetuingia Watanzania wengi ambayo nilisema kutoka kuwa waoga sana, na ukiwa mwoga sana lazima uwe muongo. Na wakati mwingine waoga sana hao wanafanya vitu vikubwa vibaya kabisa kwa sababu wanafanyia chini chini, hatuwaoni. Sasa upate kiongozi ambaye kwanza anawajua hawa chini chini wanavyofanya kazi, shughuli zao zikoje, haya makundi ya kinyonyaji haya yamekaaje, lakini pia awe na nia ya thabiti kabisa ya kuunda dola la kimaendeleo ambalo linajali wananchi, at the same time linajali kuvunja haya makundi ya kinyonyaji.
Mwanamke ana nafasi sasa hapo kwa huyo
Haijali ni mwanamke ni mwanamume, mwanamke anaweza, mwanamume anaweza, kwa sababu hiyo sio zege. Hubebi begani, unabeba kichwani, unabeba moyoni. Kwa hiyo mwanamke anaweza akabeba, mwanamume anaweza akabeba. Swala ni mfumo upi unaweza kutufikisha pale. Ukiangalia sasa hivi kwa mfano Chama cha Mapinduzi peke yake ndio kimetoa wagombea. Pamoja nao wapo wanawake. Sina tatizo na mtu yeyote na mgombea yeyote. Tatizo linakuja kwamba hiki chama, kama ambavyo sasa vyama vya siasa vingine vya upinzani pia tumeonyesha udhaifu mkubwa, kwamba wengine wanasema ni udhaifu, mimi sioni kama ni udhaifu sana, kwamba muda haujafika na hautuzuii. Bado tuna muda wa kutoa mgombea wetu.
Sasa hivi ubunge imekuwa ni sio tena ujasiriamali, maana hata mimi ni mjasiriamali ya nafanya kazi hii na naishi, nashukuru Mungu, lakini sio kwa kiasi cha kufanya sasa ubadhilifu uliokithiri. Sasa hivi naona kila mmoja anataka kuwa mbunge kwa ajili kule. Ukiwa leo mbunge, the next day hapo wewe ni bilionea, ni multi-billionaire. Vipi unataka ubunge kwa ajili gani?
Asante. Hilo nitalijibu moja kwa moja. Kwa kweli mimi natoka Singida. Na Singida ni kati ya mikoa maskini mitano nafikiri inayoongoza kwa umaskini nchi hii. Nimefanya kazi na makundi mbalimbali ya jamii ndani ya mkoa na ndani ya jimbo lile ambalo nataka kugombea. Nafikiri kwamba nikipewa nafasi na watu wa Singida kuwatumikia kama mwakilishi wao, kwanza tutashughulika na hali nzima ya umaskini wetu. Wanaozalisha huku walimu, madaktari na wengine nao bado hawazalishi kwa kiwango kile, hawalipwi hata robo ya pato la mbunge. Kuna wabunge wanaingia bungeni kukaa tu, alafu wanalipwa kiwango kile kile na mafao yale yale. Inawezekana kuua makundi kinyonyaji ya unyonyaji ndani ya nchi. Nchi kama China inachukua hatua kali zaidi, kwa maana inawaua wale watu. Hata juzi nikawa kwenye hizi mizunguko zetu nikakutana na mwalimu mmoja. Atusaidia shughuli fulani kwa kifupi, alafu tukawa tunazungumzia haya mambo. Akaniambia, unajua mama, yaani kitu cha kufanya ingekuwa tunaweza tuwaue hawa wote. Nikamwambia kuwaua haitaleta suluhu, lakini ikiwezekana pia kuwaweka tu kando, wakae kando, waone watu wengine wafanye kazi, unawaelewa kwamba nchi inaweza ikaendeshwa kwa misingi ya usawa, kwa misingi ya kutoa fursa sawa kwa watu wote, kwa misingi ya kuua makundi nyonyaji, ili makundi ya kujenga nchi yakae, yasimamie nchi na nchi kweli isogee. La sivyo, mimi nakwambia miaka 50 ijayo tena tusipoua haya makundi nyonyaji tutaangamia.
Nikushukuru sana.
Asante.
Wanawake tunasema maendeleo mbele. WanawakeLive tunataka kuona wanawake katika nafasi mbalimbali wakifanya vizuri kabisa. Kwa hiyo tuna imani kama mama, kama mwanamke anatuwakilisha vizuri sana, sio kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu sifa na vigezo anavyo.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Basi sasa hivi Ninawakaribisha sana katika sehemu yetu nyingine ambayo tunaye tabibu Dr. Mwaka. Yeye amekuwa ni mdau mkubwa kabisa wa afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume, na amekuwa akisisitiza, jamani, kuna magonjwa ambayo huwa watu wengi tunachukulia poa, hasa linapokuwa swala la hedhi ya mwanamke inakuwa haieleweki, anapata maumivu wakati wa hedhi, wengine wanasema ni chango, yani kila mtu ana imani yake, lakini anasisitiza kwamba hizo ni imani ambazo tumejijengea, hayo ni magonjwa na yanatibika. Kwa hiyo kama utaguswa, namba zake utaziona, akaunti yake ya Instagram utaiona, tafadhali muone au waone wataalam ili uweze kupata matibabu. Karibu sana.
Kama unapata maumivu haya wakati wa hedhi na umeshazaa tayari, huenda ikawa inaashiria matatizo kwenye ukuta wako wa kizazi. Inaweza ikawa ni endometriosis, lakini inawezekana ikawa ni PID, pelvic inflammatory diseases, yani yale mashambulizi tu kwenye mfuko wako wa kizazi. Pia inaweza ikawa ni uvimbe kwenye kizazi, mayoma, tatizo ambalo tutaligusia kadri muda utakavyozidi kwenda. Linaweza kuwa ndio linafanya upate maumivu haya wakati wa hedhi. Wewe unasema hii ni chango tu litaisha, wakati uvimbe unaendelea kukua ndani kwa ndani. Inawezekana pia ikawa ni uvimbe kwenye vifuko vyako vya mayai, yani ovarian cysts. Wakati wewe ukisema hili ni chango, nikizaa mtoto wa nne litaisha, hiyo ovarian cyst inaendelea kukua, halafu shida itakuja kuwa kubwa zaidi baadaye. Nini cha kufanya? Waone madaktari ikiwa utaona dalili zifuatazo. Maumivu haya wakati wa hedhi ikiwa yanaambatana na aina fulani hivi ya discharge katika via vyako vya uzazi, lakini pia ikiwa inaambatana na overbleeding, yani siku zako unapata nyingi kupita kiasi na unapata hedhi ya kiwango kikubwa kupita kiasi, hebu hiyo ni indication ya kwenda kuona madaktari mapema ili uweze kupatiwa matibabu. Lakini kuna dalili nyingine sasa ambazo nazo ukiziona zinaweza kuwa zinaashiria tatizo fulani kwenye mfumo wako wa uzazi ambazo nazo si nzuri sana kuzi-ignore. Kwa mfano, mwanamke unapoona kwamba ukifinya hivi matiti yako kuna aina fulani ya majimaji yanatoka kama maziwa hivi, hiyo pia ni ishara ya kwamba inawezekana kwenye mfumo wako wa uzazi kuna shida fulani. Sasa ikiwa inaambatana na haya maumivu na hili tatizo pia lipo, wajibu wako ni kukimbia mara moja uwaone madaktari au matabibu uweze kufanyiwa uchunguzi na hatimaye upatiwe matibabu. Kitu kingine ni hata mabadiliko ya ngozi. Ukiona unapata rashes hivi, rashes nyingi nyingi, ngozi haitakati mpaka mafuta ujuavyo, lakini bado ngozi yako inakaa katika hali mbaya mbaya, inawezekana nayo pia inaashiria kitu fulani, shida fulani, tatizo fulani kwenye mfumo wako wa uzazi. Kwa hiyo usi-ignore yale maumivu na usi-ignore hili ambalo unaliona kwenye ngozi yako. Nenda mara moja kaone madaktari ufanyiwe uchunguzi. Inawezekana mwanamke hapo ulipo una ndevu hivi, ndevu ndevu, manyoya manyoya, na huenda unalichukulia ni swala la kawaida, lakini wakati huo huo una haya maumivu ambayo wewe unaita chango, unasema yataisha ukizaa wakati umeshazaa tayari. Hebu ikushtue basi uone madaktari.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Hello, mambo vipi? Jamani, hapa ni Muhimbili, tumekuja kwa ajili ya kumjulia hali dada yetu, dada Neema ambaye amelazwa jengo hili hapa la Sewahaji. Tunawakaribisha wote wenye mapenzi mema kuungana na sisi katika kipindi hiki ambacho ni kipindi naweza kusema ni kigumu cha kumuuguza dada yetu Neema na ndugu yake hapa Dar es Salaam ni WanawakeLive. Yaani sisi WanawakeLive ndio ndugu zake. Kwa hiyo kama ni WanawakeLive, kumaanisha na wewe unayetazama, wewe ambaye ni mpenzi wa kipindi hiki, wewe ni ndugu yake Neema hapa Muhimbili. Kwa hiyo tafadhali sana ufike, tafadhali sana jichange uwezavyo ili sote kwa pamoja tuweze kumsaidia. Basi twende wote wodini tuweze kumsalimia.
Mama fanya kazi kwa bidii zote ili watoto wale pia wende shule, lakini malipo yake apigwa na kunyanyaswa, hana maamuzi katika jamii.
Bila shaka umeweza kupata mrejesho kinachoendelea kwa dada yetu Neema akiwa hospitali pale Muhimbili, na pengine ukipata nafasi ya kufika pale unaweza kwenda kumjulia hali. Yuko jengo la Sewahaji, ghorofa ya 3, wodi namba 24. Na bila shaka umeweza kujua kinachoendelea. Kikubwa tunachotakiwa kufanya sasa hivi, yani kinachohitajika ni gharama za yeye kuendelea kutibiwa pale, gharama za madawa, vipimo, operation atakayofanyiwa. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu sisi kama WanawakeLive tuweze kuendelea kumsaidia. Namba zake ni hizo ambazo umeziona na tangu wiki iliyopita nilizitoa. Kwa hiyo tafadhali sana tushirikiane. Hili sio la WanawakeLive, ni la kwetu sote kama wadau.
WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh.
Naomba sasa tuende kwenye jambo lingine, na swala hili ni semina iliyofanyika kule Serena, na ujumbe mkubwa ambao ulikuwepo katika semina hii ni wanawake pale walipo waweze kujijua wao ni viongozi tangu wanapozaliwa. Na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya wanawake, hata wale waliotelekezwa, hakuna waliokimbia watoto. Mara nyingi wenzetu ndio wamekuwa wakikimbia watoto. Hiyo tu ni sifa moja kubwa sana ya uongozi. Na unakuta mama anafanya kazi ya kupika chapati, vitumbua, lakini anasomesha watoto wanamaliza chuo kikuu. Hiyo ni sifa kubwa kabisa ya kiongozi. Kwa hiyo kwa kipimo hicho basi wanawake pale ambapo tumepata fursa za kujiendeleza kielimu na nini, tunaweza tukaongoza hata taifa. Na ndio maana uliona wanawake wa shoka walijitokeza kugombea nafasi, na sisi tukasema big up, tumepiga hatua. Sasa tuendelee na zile dondoo ambazo tulizisikia katika semina ile ili ziendelee kutujenga siku hadi siku. Nina imani hata wewe zitakusaidia. Karibu sana.
Cha kwanza ni kuthubutu. Lazima ujitambue na ukubali kuthubutu. Lakini lingine, utakapothubutu basi uwajibike. Na sisi kama wanawake viongozi, maanake wote mlioko hapa ni viongozi, na popote pale ukimwona mwanamke ni kiongozi, hata akiwa kijijini hajaona darasa, yule ni kiongozi, maanake humsaidii kupanga budget, lakini watoto wake watakula, watoto wake wataenda shule. Lakini nidhamu ni muhimu, kujiamini ni muhimu, kuwajibika ni muhimu. Lakini pia kwa wale ambao ni viongozi, basi tufungue mlango kwa wengine.
Ni lazima tuelewe siasa za harakati za uongozi wa wanawake. Ni kuhusu uongozi, ni kuhusu kutafuta nini? Nguvu. Nguvu ya kuleta mabadiliko. Lakini mabadiliko gani? Ni lazima tuendelee kupambana, kukaa pamoja na kujenga mifumo ya kutambua hiyo mifumo ambayo inaturudisha nyuma wanawake ni ipi, ili ninapoenda mwanamke kwenye uongozi wa siasa nijue jinsi gani ya kupambana na hiyo mifumo inayorudisha wanawake nyuma kwenye siasa. Maanake tunaweza tukaenda, unaenda tu mwenyewe, lakini unakanyaga wanawake wengi, hata kama unafikiri unasaidia wachache, lakini kuna wengi kutokana na maneno yako, kutokana na matendo yako, kutokana na mtizamo wako kuhusu maisha, unaacha wanawake wengine pembezoni. Kwa mimi nadhani tupate nafasi ya kuwa na mifumo au majukwaa, dialogues kama hizi za kuweza kuzungumza na kuendelea kunoa uelewa wetu kuhusu masuala ya hii mifumo na inaingiliana vipi.
Lakini unafanya nini kuleta mambo mazuri kwa watu zaidi ya wewe, yani nje ya wewe unafanya nini? Kwa hiyo kuwa changamoto ni hiyo, yani kwamba wanawake viongozi, kwa nafasi yako pale ulipo unaweza kuleta mabadiliko. Je, unaitumiaje hiyo nafasi yako kuleta badiliko fulani kwenye jamii? Na kwa kufanya hivyo utashangaa vile vitu unavyovifanya ambavyo labda ni kazi au ni biashara, unanyanyuliwa kwa namna ambayo sio ya kawaida, yani kwa namna kubwa kabisa.
Sasa hamu ile nilipoanza kuwa nayo, kila mtu akasema we utoshi, we ufai. Nikasema nani aliyesema sitoshi? Mbona mimi mwenyewe naona kama natosha. Sasa nikaanza kupambana, kupambana, na kweli nikagombea na nikaenda, na kwa sapoti kubwa sasa ya mitandao na nini, nikaweza kupata ubunge wa viti maalum. Hakika sikuamini.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria kwa hiki kilichofanyika, na nimeandika hata kwenye hii fomu yangu, nilikuwa sijui kama nini, lakini nilipoona nafasi niliandika mapema.
Opportunity kama hii ni nzuri sana. Tuhesabu kwamba this is the first step. Tumeanza, lakini mimi nilikuwa na propose kwa you young emerging women leaders. Ningeomba kama mnaweza kuwa facilitated, mtengeneze network yenu ambayo hiyo network mtakuwa mna discuss hizi changamoto, challenges ambazo zina exist. Mjaribu kutoa sasa your perspective on how to solve these issues, kwa sababu kwa kweli inahitaji sana kushikana mkono. Sisi tunaita ni kushikana mikono. Kwa hiyo kama mtaweza kuzijadili na mkashuka chini, mkaweza kuelewa situation ambazo sisi mama zenu na dada zenu tunaziface, itakuwa ni rahisi sana kupropose kitu ambacho mkasaidia wenzenu.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Katika taifa letu la Tanzania tunaingia awamu nyingine ya kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atakuwa ni wa awamu ya 5. Na sisi kama taifa sasa hivi joto liko juu, vyama mbalimbali vinaendesha michakato ya kuhakikisha kwamba tunapata kuanzia wagombea wa urais, wabunge, madiwani, katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Sasa ili uweze kwenda kupiga kura umchague huyo kiongozi unayemtaka, sasa hivi kuna zoezi linaitwa BVR la kupata kile kitambulisho cha kupigia kura. Sijajua vipi kwa upande wako, lakini kwa upande wangu mimi tayari ninacho. Nimesha kwenda kujiandikisha na mimi nina kila sababu ya kwenda kumchagua kiongozi ninayemtaka. Hata iweje nitasimama kwenye foleni mpaka kieleweke. Sasa mimi nakwambia popote pale ulipo, kama bado zoezi halijapita, uende ukajiandikishe. Lakini kwa sasa kuna wenzetu ambao wanahisi hawajapata fursa hiyo na hawajui nini hatima yao. Hebu twende tuungane na wenzetu ambao walikuwa kule TGNP wakijaribu kuongelea changamoto zilizokumba zoezi hili la BVR. Karibu sana.
Kifupi, mtazamo wangu kuhusu EBVR, nafikiri kwanza kwa hali ya kawaida kutokana na changamoto mbalimbali zinazotokea, nahisi tume haikuwa na muda wa kutosha kutathmini zoezi zima, kwa sababu limekuwa likikabiliana na changamoto sehemu nyingi ambayo limekuwa likifanyika. Kuna watu wengi hawajaandikishwa, lakini pili, kutokana na mazingira ya utendaji wao wa kazi yalikuweza kutoa fursa haswa kwa zile jamii za pembezoni, tukiangalia kama labda walemavu, kwa sababu kuna watu walazimika kukesha kwenye vituo vya uandikishaji, lakini mbali ya kukesha hakuweza kupata nafasi hiyo ya kujiandikisha. Lakini pili, unakuta kwamba hata zile mashine namna ambavyo kuna mara zilikuwa zinapata hitilafu kwa sababu wanasema hazihitaji kupata vumbi, lakini sehemu ambazo wameweka, wengine wameweka chini ya mti. Kwa hiyo kwa mazingira yale ni rahisi kusababisha zile mashine zishindwe kufanya kazi kwa hali yake ya kawaida. Kwa hali hiyo sasa, kwa sababu zoezi ikawa linachelewa kuanza kwa wakati, na kwa sababu hiyo watu wengi wakawa hawezi kujiandikisha. Kwa hiyo nafikiri kwamba kuna changamoto nyingi ambazo Tume ya Uchaguzi inapaswa ijifunze na ichukue zile changamoto kama njia sasa ya kurekebisha zile dosari kwa wakati ujao, na kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mwenye sifa ya kujiandikisha anapata fursa ya kujiandikisha ili hatimaye ule uchaguzi aweze kushiriki kutimiza ile haki yake ya msingi kama mwananchi, kama Mtanzania.
Kipindi cha mwaka 2014, 2015 imejaribu kuendesha mazoezi makubwa ya kidemokrasia ambayo yanafanana, ambayo hayakuwa na ulazima wa kuendeshwa kwa pamoja. Mfano, serikali ilianza zoezi la kuandikisha Watanzania wapate vitambulisho vya uraia. Serikali ikaanza, kulikuwa kuna mchakato wa kuandika katiba unaendelea. Hapo hapo kulikuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, hapo hapo kulikuwa kuna kura ya maoni, hapo hapo ikaja kuboresha daftari la wapiga kura, na hapo hapo kuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunaona kuna mazoezi mengi ambayo serikali imeanzisha ambayo mengine hayakutakiwa kufanyika mwaka 2014, 2015. Kwa hiyo serikali kushindwa kuweka vipaumbele, zoezi gani lianze, zoezi gani lisubiri. Ndio maana tunaona hata zoezi la uandikishaji lilianza mkoa wa Njombe, likihitajika kuwa na vifaa 8,000, lakini mpaka zoezi linaanza kulikuwa na vifaa 250 ambavyo ni pungufu ya 5% ya mahitaji halisi. Lakini pia mfumo huu Tunaweza tukajiuliza ni mfumo mpya kiasi gani? Kwa sababu BVR ili iweze kufanya kazi kwa ukamilifu wake unatakiwa ufanye vitu vitatu. Kwanza, utumie mfumo wa kikompyuta kuandikisha, pia utumie mfumo huo huo kumtambua mpiga kura siku ya kupiga kura, na unaweza ukatumia mfumo huo huo kuhesabu matokeo.
Tunaendelea kupokea maoni tofauti na sasa hivi nitazungumza na victim. Naweza kumuita victim kwa sababu yeye ni mwanafunzi na inasemekana hawa wanafunzi ndio inawezekana wakakosa nafasi hiyo ya kupiga kura. Karibu sana, maoni yako kuhusu BVR.
Asante. Kwa jina naitwa Florence Simoni, ni mwanachama wa GDSS. Mimi nilikuwa na dukuduku na sintofahamu vitambulisho vya uraia vile, sisi tulikuwa mikoani na mikoani mpaka sasa hivi hawajaviandikisha. Tumerudi huku zoezi limeshakwisha. Kwa hiyo sisi hatuna haki ya kupiga kura sisi kama wanafunzi. Alafu swala jingine, kwa sasa hivi vyuo vingi sana vimefunga, vimerudi majumbani. Na uhakika kabisa kwamba kule mikoani tayari hilo zoezi la uandikishaji wa kupiga kura limeshakwisha. Na wakirudi hivyo viongozi tayari wameshachaguliwa, kama ni wabunge, marais, rais wa Tanzania tayari anakuwa tayari ameshachaguliwa. Je, wanafunzi hawana haki ya kupiga kura? Mimi ndo nilikuwa na hilo swali kwa serikali.
Swali hilo, swali gumu. Majibu itabidi tuyapate kutoka kwa wahusika. Kwa hiyo yeyote popote pale ulipo unauliza maswali magumu ndio hayo. Lazima tuwaulize viongozi wetu, tuiulize serikali iweze kutuambia hiyo haki yetu ya msingi tutaipata namna gani. Yes.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Kufikia hapo hatuna la ziada. Package yetu ya leo ndio hiyo. Yapo mengi ambayo tumeyaandaa na tumekuletea. Basi yale ambayo yamekugusa na pengine una maoni, una ushauri, unaweza kuwasiliana na sisi kwa address ambazo mnaziona katika runinga yako. Nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuchagua kuchangia maendeleo ya familia zetu, jamii zetu, pamoja na taifa letu kwa ujumla kupitia WanawakeLive ya East Africa TV. Zaidi sana nawashukuru wadhamini wetu ambao ni QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, Wildaf Tanzania pamoja na Family Dent. Vile vile nawashukuru Rosie Brazilian kwa kuweza kunipa muonekano mzuri wa nywele, bila kusahau Doris pale Shoppers Plaza, mtaalam kabisa wa kukata nywele style zote, na kushukuru sana sana. Vile vile mdau wangu aliyeniuzia nguo hii kwa kweli nimesema ni ya mtumba, na ninawa encourage wanawake, jamani, si wote ambao tuna vipato vile vikubwa utake kwenda kwenye jibutiki ukanunue nguo, hapana. Kama uwezo wako sio mkubwa, basi unaingia chimbo kwenye mitumba kule kuna nguo nzuri, si unaona gauni nzuri kabisa ili. Mwanamke mwisho wa siku pendeza. Yes, kwa hiyo ndio hivyo, ushangae hii nguo yangu nzuri ya mtumba 5,000 yako tu unavaa unapendeza. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana jamani, tuendelee kumsaidia Neema Mwita, tuendelee kuhakikisha kwamba kuelekea uchaguzi mkuu tunadumisha amani, tunahakikisha uchaguzi wetu utafanyika kwa amani, lakini zaidi sana tuchague wanawake wenye uwezo watakaojitokeza katika nafasi mbalimbali, na tuchague viongozi ambao watafanya taifa la Tanzania liweze kuleta maendeleo. Jina langu ni Superwoman Joyce Kiria. Mpaka wakati mwingine, muda ni ule ule, kijiwe ni kile kile, East Africa TV. Ciao.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na Wildaf Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.